Tusonge mbele, vijana katika kaunti ya Machakos wameanza kuipasha misuli kwa lengo la kubadilisha uongozi wa taifa ifikapo mwaka 2027. Hii ni baada ya kukutana na kikosi cha mgombea urais Okiya Omtatah hii leo.
Na kulingana na vijana hao, mtazamaji, zaidi ya 50 kutoka taasisi tofauti tofauti za elimu waliokuwa wameletwa pamoja na kikosi cha mgombea urais wa mwaka 2027 Okiya Omtatah wamesema kwamba wameshuhudia changamoto si haba katika kipindi cha serikali ya sasa na wanahisi kwamba wanafaa kubadilisha uongozi, basi watapata suluhu ya changamoto zao na kuvihakikishia vyombo vya usalama kwa kuzembea katika kufuatilia na kukamilisha uchunguzi kufuatia visa vya mauaji.
Na kikosi hicho kinatazamiwa kuzuru kaunti zote 47 ili kukusanya maoni ambayo yatasaidia kikosi hicho kufanya kampeni zake mwaka 2027.
Being stolen, people are being killed. Like there's some other days back, some riders were killed. You carry a customer, then at the destination, you find that the customer you've carried is a criminal.
I think that the government needs to attend to the issue that as youth we are not getting the experience we need in gaining the skills because we don't have the opportunities to get in these places if there are already people there and they don't come out.
We want to know the people of Machakos. And when we do that, tutawathamini. We're going to value their voice. We're going to value what they have to say. Specifically, we are meeting the Gen Z today because Kenya, more than 70% of this country are aged 30 years and below. So today we had a target of actually meeting the Gen Z so that we can truly understand what they're going through